Leo tunafanya njia za hesabu kwa desimali. Tunaanza na kugawanya desimali kutokana na maoni ya walio wengi. Swali letu la leo ni kama linavyoanza: 0.2 gawanya kwa 0.05. Ndugu mzazi, ndugu mwalimu, ukiona swali la namna hii ni rahisi sana kufanya. Tunachokifanya ni tunahamisha ile desimali na hatuzidishi sehemu yoyote, tunahamisha desimali. Kwa mfano hapa swali letu hapa kuna nafasi moja ya desimali, hapa kuna nafasi mbili za desimali. Kwa hiyo tutahamisha hii desimali mara ya kwanza na mara ya pili, desimali itakaa hapa na hapa tutahamisha mara mbili hivyo hivyo, desimali itakaa hapa. Ina maana swali letu litakuwa ni 0 2 0, kwa sababu hapa hakuna namba, tutaongeza sifuri, desimali yetu itakaa mwishoni na alama yetu ya kugawanya kama kawaida 0 0 5, desimali yetu itakaa mwishoni. Desimali hizi za mwishoni hazina kazi, na hii namba sifuri kabla ya namba hazina kazi. Swali letu litabaki ni 20 gawanya kwa 5, ambapo hapo tayari tunakuja kuandika 5 inakaa nje, 20 itakaa ndani, 5 inaingia hapa mara 4. Tukizidisha tunapata 20, tukitoa imeisha, jibu letu ni 4. Tayari kwa njia hii ni rahisi sana kumfundisha mwanafunzi. Swali letu la pili litakuwa namna hii. Tuna 2.4 gawanya kwa 0.02. Tunacho hesabu ni zile desimali. Tunaihamisha desimali. Tunaihamisha, tunaangalia hapa kuna desimali mbili. Ili desimali iende nje, tutaihamisha mara ya kwanza, mara ya pili, desimali itakaa nje. Hapa tutaihamisha hivyo hivyo mara moja, mbili. Hapa hamna namba, tutaongeza sifuri. Ina maana namba yetu itakuwa ni 2 4 0 gawanya kwa 0 0 2. Kumbuka desimali zetu tulizihamisha zikakaa nje. Hii namba kabla ya sifuri haina kazi. Kwa hiyo tunachofanya swali letu ni 2 4 0 gawanya kwa 2. Kwa hiyo hapa tunakuja tunachora kama kawaida, tunaweka mbili yetu nje na 240 tunaiweka ndani. Mbili inaingia hapo mara moja, tukizidisha ni 2, imeisha. Tunashusha 4 kama kawaida, mbili inaingia kwa 4 mara mbili, tukizidisha tunapata 4, tukitoa imeisha. Tunashusha sifuri kama kawaida, mbili inaingia kwa sifuri mara sifuri, sifuri mara sifuri ni sifuri, tukitoa imeisha. Kwa hiyo jibu letu ni 120. Tayari tumeshapata jibu. Hapa hakuna sehemu nyingine tunayoifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu wazazi, ninaomba tuandike maswali mengi ya kugawanya kwa kutumia njia hii ya kuondoa desimali kwa kuihamisha na sio kuzidisha na. Karibuni sana, tuendelee na kipindi kutokana na maoni yenu.